Kundi J limeendelea hii leo ikikutanisha Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, na Taifa Stars ameweza kupoteza mchezo huo kwa idadi ya magoli 3-0, ambapo DRC Congo yeye anaongoza kundi hili J akiwa amejikusanyia alama 8, huku akifuatiwa na Benin akiwa na alama 7 na huku Tanzania akiwa na alama 7 pia, na Madagascar ndio anayeburuza mkia katika kundi hili akiwa amejikusanyia alama 3. Na usiku huu ni mechi kati ya Benin dhidi ya Madagascar, ambapo hii ni kombe la kuweza kufuzu hatua ya kombe la dunia ambalo litakafanyika 2022. Kwa hiyo Benin hapo ametangaza kikosi chao ambacho kitachoanza dhidi ya Madagascar. Golini anasimama Saturnin Alabe, yuko Olivier Verdon, yuko Jordan Adeoti, yuko Jordan Dosu, yuko Ceci Almeida, yuko Melvin Doromis, yuko Mateo Helvi, yuko Steven Mouni na Charbel Gomez na Khalid Adenon, yuko David Kiki. Na hicho ndicho kikosi cha timu ya Benin ambacho kitachoanza siku ya leo. Na upande wa timu ya Madagascar, golini anasimama Melvin Adrian, yuko Jerome Morel, yuko Romain Matenier, yuko Pascal Razakanentaina, yuko Mami Nirina, yuko Malco Elamaheta, yuko Jiva Rokote, yuko Rayon Levos, yuko Tafitania Fabrice, yuko Luis Loiki Lupensi, yuko Paulino Mvove. Hicho ndicho kikosi cha Madagascar ambacho kitachoanza siku ya leo dhidi ya Benin, ambapo Benin ndio mwenyeji wa mchezo huu kati ya Madagascar. Na wachezaji wa akiba yuko Samadi Bonoro, yuko Moisin Adele, yuko John Oleti, yuko Desire Sejen Abeke, yuko Yohana Roche, yuko Michael Pote, yuko Rodrigo Posin Fojen, yuko Marcel Kerry, yuko Buffon Patels, yuko na Yusufu Asebo. Na hao ndio wachezaji wa akiba. Wachezaji wa akiba wa timu ya Madagascar yuko Mathias Royce, yuko Maudin Trace, yuko Bastin Henry, yuko Hakim Abdalla, yuko Charles Henry, yuko Ibrahim Amada, yuko Lalaina Manampisoa. Hicho ndicho vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana siku ya leo. Hili ni kundi J ambalo kundi J leo DRC Congo ndio anayeongoza kundi hili kwa masaa tu, ambapo Benin akishinda atakuwa ameipiku DRC Congo na kuweza kukaa juu pale, ila akiweza kupoteza Benin, Madagascar atasogea mpaka na bado atabaki iko pale pale kwa sababu ataweza kufikisha alama 6. Kwa hiyo 2genda TV tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.